Looking at the greater good of our farming industry.
Machakos County Governor Wavinya Ndeti has appealed for a debt waiver of 603 million shillings owed to coffee cooperative societies in the county. According to the governor, farmers in the region need a waiver in order to start on a clean slate. Speaking at the launch of Coffee Cherry Advance Firm a Fund in Kangundo, the governor urged the national government to reconsider plans to tax coffee farmers, adding that the farmers were already burdened with high costs of inputs.
300 na ni gharama kubwa sana bwana fertilizer ambao.
Tunasema kama $1 cartels walikuwa wananunua ikiwa ni 300 na exchange rate ni shilingi 12, mkulima atapata pesa?
Sasa mkulima, ukipeleka kahawa yako kwa ile factory, ukifikisha kahawa yako kilo 10, unalipwa shilingi 400 ikifika kwa hiyo factory. That is the meaning of the advance, 40 shillings. Hiyo kahawa ikishakwa, ikaushwe, iweke kwa gunia, ikifikishwa kwa coffee mill, unapata another 40 shillings per kilo, bringing a total of 80 shillings.
Tunaenda tunalima kahawa, tukipeleka huko pesa yote inaenda kulipa madeni. We have 603 million kwa deni. Hiyo ni pesa kidogo kwa national government. And you're my friend, please go and speak to president. Mwambie hiyo 603 a waive.
Pastoralist